Kwa nini walikuwa kubeba wagonjwa kutoka kanisa ama?
Aya, nĩkwĩkĩrwo gĩthomo. Icio nĩ cia fungu la kumi cia gĩthie. Iria ciĩkĩragwo fungu la kumi icio. Aya.
Asali.
Ũratuĩka nĩ hiyo ni mafuta ya nini?
Ni asali.
Si mafuta yake.
Ni asali. Ona mpaka kapeti. Ai. Ai, wa kapeti ndiye atajishindia. Mbona hadi makarau wanabaki wakiangalia ndio wale huko.
Tumeni gift. Tumeni gift ama niende offline sasa.
Hiyo ni nini?
Asali ilikuwa reme ya kuchangamkia wanaume.
Wacha. Alikuwa anatumia sari.
Ai.
Wewe hakuwa anatumia. Alafu tagira
Ai, asali na pako nyuma ya ndugu natembea.
Ni mũreigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Sadaka sasa ndio hiyo.
Sadaka imeenda. Nimeona mtu akivuruta kapeti. Wanaenda kutoa wauze. Ita na milango. Ona kapeti.
Tafuta mtume gift.
Barabara ingine ndio hiyo.
Eh?
Barabara ingine ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Kororia.
Safi. Umeokoletwa mnaruta sadaka.
Matikurutĩte ũmũthĩ.
Walishabeba.
Matikurutĩte ũmũthĩ. Nani mekwanjĩtie service.
Ule mwenye ameokolewa na makarau ndo amebeba sadaka ama?
Hawako wametoa. Hawako, si service ndio ilikuwa inaanza, wakaanza vurugu.
Hao walikuwa church.
Eh, si walikuwa wameanza nini?
Yes, mwiroreri wa Castro Media, ta ũguo ũrakĩona twĩ gũkũ mwena wa Membley, gũkũ nĩ Kiambu County, kũrĩa tũkĩte kanitha ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Prophet Peter K. Na ũguo ũrakĩona kwĩna mũrũrũngano mũnene mũno thutha wa maũndũ marĩa marakorwo magĩtrend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, gũgĩtuĩka atĩ prophet ũyũ nĩ anyitire pastor mwenzake kĩa hinya, mũndũrũme mwena wa na thutha, na ũguo nĩguo maũndũ marĩa maratrend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na twahota gũkinya haha nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrehera ĩmwe kwa ĩmwe mũmenye nĩkĩ.
Kĩrahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ tondũ andũ marauga ma occupy kanitha ũyũ nginya mũndũ ũgwĩtwo prophet akorwo akĩoerwo ikinya. Koguo nĩkĩo twakinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmũmenyithia maũndũ mothe ũrĩa makĩhana. Yes. Nini nataka niende nitoe ama uende uambie hiyo gari hapo, naona hapa tutaumia. Si ndio?
Usikae.
Eh, sitaka. Leta.
Alafu kuna kofia ingine kwa nini? Kwa gari. But ndĩrona hena ũndũ hau. Susan. Susan, shika hizi nini. Justice for the boy child!
Ona, Teti, shika tu tena.
Gunya.
Atoke, hakuna kumaliza vijana hapa.
Kuja ama tuchome kanisa.
Piga ingine.
Ai.
Aya. Waikira kinya thĩinĩ rĩu.
Ala shida.
Simama hapo.
Ni grau.
Tunataka klabu tukunywe.
Wacha niongee. Ai, wacha niongee.
Leta tear gas.
Of Kenya, at least pia sisi mtuweke kwa payroll, tunawasaidia kufanya kazi serikali. So mtuweke kwa payroll ya government tuweze kuwasaidia kwa hizi uchunguzi. Tukishirikiana pamoja tutaweza kupata justice. Thank you so much. TikTok High Court haiwezi ombwa na mtu. Kwa hivyo wale mnatuma messages ati tuwatumie pesa, sijui mwache na hii kesi, hatuwezi ongwa. Sisi ni justice, tuna fight na tutapata justice. Kwa hivyo sisi TikTok High Court of Kenya hatukulangi ongo. Kama unafikiria kuleta ongo kwa TikTok High Court, any of the officials, hatukulangi ongo. We are sorry to tell you that.
Tukimalizia, kuna mtu anaweza sema pale, maybe ninaona mlipata kanisa ikiendelea, maybe kuna time za bila kanisa
Tulikuja peaceful, hatukuwa na issue. Hata in fact wale watu walikuja kugonga gonga hatujui wametoka wapi. Kwa sasa mkiangalia kwa recording, mimi nilikuja nikaingia hadi kwa kanisa. Nilikuja nikaingia hadi kwa kanisa peacefully na nika scream tu. Kidogo kidogo tukasikia watu wanagonga milango. So hatujui wale waligonga, wale walinini, hatujui. Sisi tulikuja peaceful, tukaingia kwa kanisa. Hata tulipata wakiimba na tukaimba pamoja. So kidogo tukasikia watu wanagonga gonga, so hatujui wenye waligonga ni kina nani, but sisi tulikuja peacefully tukitafuta pastor.
By any chance mumeweza kuongea na wale washirika wenye mlipata kwa kanisa? Na wanasema nini?
Tuliwaongelesha.
Wanasema nini?
Tuliwaongelesha wakasema pasta wao hayuko na pia wao hawajui kenye inaendelea, hawajui. Yeah, though kuna wenye walikuwa wanakuwa kidogo tukiwaelezea, lakini unajua kama umeamini Mungu ni ngumu sana kuamini anaweza fanya kitu kama hiyo. So tunawaambia tu watakuja court wakati wa hearing ndio wapate hizo evidence ndio wajue kenye pastor wao amekuwa akifanya. Yeah.
Sawa sawa. Hapa tuko na Truth Watchdog kutoka pale TikTok. Salimia.
Tuko hapa on behalf of TikTok Court.
Yes.
Actually, court yetu ni serious sana, tulisema kwa agenda. Na the reason as to why we are here is because there are people walikuja wakaeleza kwamba pastor, prophet, anaitwa prophet.
Toeni watoto hapo.
Prophet Peter K.
Prophet Peter K. We vijana, hata niongeze sauti ndio muelewe nini na happen hapa. Kitu inafanyika ni hivi, okay? Sisi tunapenda kanisa na sisi ni wamcha Mungu. Hatuwezi choma kanisa. Lakini kanisa ikitumika kama kitanda sana sana ya kutumia vijana nyuma. Hata nitumie lugha safi. Huyu prophet badala ya kuprofesai analawiti vijana. Anapitisha nyuma, vijana wanahara. Kuna hata mmoja alikuja kwa koti, apparently alikuwa anavaa diapers.
Na wanahara damu.
Imagine mwanaume uko na mtoto mdogo, unanunua diapers na unanunua yako. Courtesy of Prophet Peter K. Hiyo ni haki? Hiyo ndio mnataka? Yaani mama, mtoto wako hajalawitiwa kwa klabu, hajalawitiwa huko nje, amelawitiwa kwa kanisa. Tuko na amani kweli? Hata we kama unaenda hii kanisa unafurahia kweli? Ama hii kanisa lazima uvae diaper ndio ukuwe member? So hiyo ndio kitu imetukasirisha. Hiyo kitu ndio imetukasirisha. Wewe acheni uoga bana. Mbona mnakuwa woga hivi? Hiyo kitu imetukasirisha. Ndio imetufanya tumefanya nini? Kila mtu ana shughuli yake hapa, si ndio? Wengi wako na makanisa zao. Lakini sasa ikifika ni hapo palibanze unafaa uvae diaper ndio kuje kanisa. Alafu pastor amekudungia mkorogo, hapo ni izano, hapo izano. Ni kitu inaudhi, ni kitu inauma, na haya makanisa yanafaa kufungwa yote. Kama kuna branch Nakuru, watu wa Nakuru tafadhali Fanyeni vile vile.
Funga. Vile vile.
Watu wa hapa.
Hivyo hivyo.
Hii kanisa ikifunguliwa inafaa kwanza, hata si kuchoma. Kitu ya kwanza nafanya hivi. Niko na idea mzuri.
Aha.
Niko na idea mzuri.
Sema, sema.
Na unaona venye Sakaja alifanya?
Aha.
KPLC walishindwa kulipa. Akaenda akaleta gari ya maji. Mimi naomba watu wa huku.